الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العظيم.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupata mapokezi mazuri kama haya, na yanafanana mapokezi haya na tukio lililotokea. Sisi tumetokea Kuwait katika tuzo za kimataifa za kidunia za Qur'ani zinazofanyika nchini Kuwait. Tuzo hizo zilikuwa na mashindano. Mashindano yalikuwa na vipengele kadhaa. Ilishirikisha nchi 77 za duniani. Washiriki walikuwa 117 walioshindana. Sisi tulikwenda na vijana wawili, kwa maana ya kwamba tulishiriki katika vipengele viwili vya mashindano hayo, kipengele cha tajwidi na kipengele cha kuhifadhi Qur'ani. Kwa kweli tumerudi vizuri na tunashukuru wadau wa Qur'ani. Baada ya kusikia kile kilichofanyika kule, wakasema na sisi tutakuja kuwapokea ili tuweze kuufahamisha umma vijana wa Kiislamu wana kiwango gani sasa hivi katika mwelekeo wa masomo yao ya Kiqur'ani. Kwa kweli tumeshinda ushindi mzuri sana. Tumeshinda katika fani ya tajwidi. Kijana yetu aliushangaza umma wa Kiarabu kwa sababu amewashinda hata wale ambao walioshushiwa Qur'ani, washiriki kutoka Saudi Arabia, mshiriki kutoka Misri na nchi nyingine zinazotambulika kwa umahiri na ujuzi wa kusoma Qur'ani, hawakuweza kumfikia kijana wetu Hassan Mtulila. Alikuwa mshindi wa tatu katika mashindano hayo. Mshindi wa kwanza katika mashindano alikuwa ni kijana wa Morocco, na mshindi wa pili alikuwa ni kijana wa Pakistani, na mshindi wa tatu tulichukua sisi wa Tanzania tukiwakilishwa na kijana wetu Hassan Mtulila. Alhamdulillah, ni jambo la faraja, ni jambo la faraja na ni jambo zuri zuri kabisa. Lakini hatukuishia hapo. Nidhamu na taratibu za mashindano yale huwa wanawatoa nafasi tano. Katika kipengele cha kuhifadhi Qur'ani alishirikishwa kijana wetu Abdul Malik Ramadhani, na yeye ametoka katika 10 bora. Ameshindana na amewashinda wakubwa wakubwa kama hao waliokuwa wamepita. Yeye alichukua nafasi ya 7 akiwemo katika 10 bora katika mashindano hayo yaliyofanyika Dubai. Kwa kweli tunashukuru sana, na hii ni alama nzuri, vijana wetu wanafanya vizuri, na hii pia ni alama ya uchamungu, kwa sababu huwezi ukafanikiwa kama wewe ukiwa sio mcha Mungu katika mashindano kama haya. Tumepongezwa kwa kiwango kikubwa sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nachukua fursa hii kusema kwamba ushindi wa Mtulila na ndugu yake Abdul Malik sio ushindi wao, wala sio ushindi wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani. Huu ni ushindi wa Tanzania. Tunajivunia kama Watanzania, na tulikwenda kule tukiwa tumebeba bendera ya Tanzania. Tunasema tumeshinda na tumerudi, na tulikwenda na bendera ya Tanzania na tumerudi na bendera ya Tanzania. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuafikishe katika mengine yanayokuja katika mambo yetu kama haya ya kuiendeleza mbele Qur'ani yetu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Abdullah Mtulila. Tunashukuru pamoja ndugu yangu Abdul Maliki na mimi tunashukuru kwa kuipata hii fursa adhim, kuipata nafasi kubwa, nafasi ya tatu, sio kwa ujanja wetu, bali ni kadari zake Mwenyezi Mungu. Unaweza ukajua nini, lakini mpaka Mwenyezi Mungu akuafikishe kuipata fursa hii. Kwa hiyo si tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunaishukuru taasisi ya tuzo za kimataifa ikiongozwa na mlezi wetu Sheikh Kaporo kwa kututeua sisi kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mashindano ya Kuwait. Naam.
Kwa majina naitwa Abdul Malik Ramadhan Suleiman na ni mshiriki kutokea nchi ya Tanzania. Sasa hivi kama mnavyotuona tumetoka katika mashindano ya kimataifa yanayofanyika katika nchi ya Kuwait. Alhamdulillah, tumeenda kule tumewakilisha vizuri nchi yetu kama Allah alivyokadiria. Ndugu yangu hapa kashika nafasi ya tatu na mimi nafasi ya saba. Si haba, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nikujulisheni tu mafanikio yetu yametokana na nini? Mafanikio yanatokana na bidii na kumtegemea sana Allah. Basi ndio hivyo tu ndugu. Pia nashukuru jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kwa kututeua sisi katika kushiriki mashindano yanayofanyika Kuwait huko, na jumuiya hii ikiongozwa na Sheikh Uthman Ali Kaporo. Tunamshukuru sana kwa kuteua sisi na hatujamwangusha, tumeshiriki vizuri katika mashindano, alhamdulillah.
Wao ukicheza mpira popote pale, kanuni refa anafuata zile zile. Sisi nasi katika Qur'ani wameliona hilo, ndio mchakato umeanza hivi sasa. Kutakuwa na kanuni ambazo zitakuwa dunia nzima, kila anayefanya mashindano anafata kanuni hizo. Lakini mbali ya hivyo, wamepanga namna gani, kwa sababu mashindano ya dunia yako mengi, ili tusiingiliane ingiliane, huyu anafanya na kule anafanya, kiasi ambacho inakuwa haileti raha, bali wameamua kwamba kila mashindano yakifanywa, wajumbe wote wale wafike katika mashindano ya nchi husika ili kupeana moyo na kupeana nguvu. Kwa kweli ni jambo zuri sana, na mimi binafsi nimesoma sana, kwa sababu ndani yake kuna wasomi wakubwa kubwa duniani hapa, ndio ambao tuliokuwa tumekaa nao katika kikao kile. Na alhamdulillah, mimi niseme nimebahatika, kwa sababu katika nchi ambazo zilizokuwa kusini mwa jangwa la Sahara, yani sisi wa Afrika weusi, nilikuwa naonekana mimi tu Tanzania, na sio kwa kupendelewa, kwa sababu hakuna mashindano ya dunia yanayofanyika ya Qur'ani tukufu zaidi ya Tanzania katika hizi nchi za huku. Waafrika waliokuwepo pale wa Misri, wa Morocco, wa Algeria ndio ambao waliokuwepo, lakini Mwafrika mweusi nilikuwepo mimi tu. Mwenyezi Mungu ajalie na Waafrika wengine nchi nyingine za Afrika tuingie katika mashindano haya ya dunia ili tuweze kuimarisha kazi yetu hii. Mwito tunaotoa kwa vijana, Qur'ani ndiyo kila kitu. Tukishikamana na Qur'ani tutafanikiwa katika maisha yetu ya duniani na vile vile tutafanikiwa katika maisha yetu ya kesho akhera. Tushikamane na Qur'ani, tusimame na Mwenyezi Mungu, Basi mambo yote yatakuwa mepesi. Tujikaze. Ilikuwa ngumu kuamini, ilikuwa ngumu kabisa kuamini. Mimi sikuingia katika ukumbi wakati huo tunahangaika na vikao, na hata hivyo nilisema mimi siwezi nikaingia, na muangalia mtoto wangu anasoma pale, itakuwaje akikosea, nitajihisi vipi? Mimi nimekaa nje, lakini napigiwa simu na mtu mmoja, yeye ni msaidizi wa hii Jaizatu Al-Kuwaiti, huyu alikuwemo mle ndani na akanitumia kipande, angalia hicho kipande, angalia, kwa furaha kabisa, anasema mmefanya vizuri. Kwa kweli nilipata bashasha na furaha kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo vijana na sisi tunaweza, tukijikaza tukajiweka vizuri tunaweza, isipokuwa Qur'ani ni pana, Qur'ani ni pana. Sasa hivi kuna kipengele kimoja cha qiraatul ashara, mashindano ya qiraatul ashara. Wenzetu wamefika mbali, sisi bado. Kwa hiyo vijana tuingie katika jambo hilo ili tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Ama kujibu swali la kapata shilingi ngapi, msimtafutie fitina kijana wangu, msimtafutie fitina. Amepata alichopata ni siri yake. Muombeeni Mwenyezi Mungu aweze kuweka kumbukumbu katika maisha yake kwamba mimi nilishiriki Kuwait na nikapata zawadi. Hilo ndio la msingi. Kapata nini, mtu wake wa karibu atakayetaka kumwambia atamwambia yeye, lakini hatuwezi kuliweka hadharani. Hata kule hawakutangaza sisi mshindi wa kwanza tumempa nini, mshindi wa pili tumempa nini. Tunaomba kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuwafikishe na awafikisheni na nyinyi kulifikisha jambo hili katika sura iliyokuwa iko nzuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.